Alhamisi ya tarehe 14 Januari mwaka huu, raia wa nchi ya Uganda wapatao milioni 18 wanatarajia kushiriki zoezi la kupiga kura katika vituo 34,684 kote nchini humo kuchagua rais na wabunge wapatao 529 kwenye taifa hilo ambalo kwa zaidi ya miongo mitatu sasa halijawahi kushuhudia mabadiliko ya uongozi kutoka chama kingine zaidi ya chama cha NRM cha Rais Museveni. Tofauti na ilivyotarajiwa na wengi katika uchaguzi huu kwamba Dkt. Kizza Besigye, mshindani wa miaka mingi na aliyewahi kuwa mshirika wa karibu na baadaye kugeuka adui mkubwa wa kisiasa wa Rais Museveni, angeingia tena kwa awamu ya tano kumenyana na hasimu wake wa muda mrefu. Lakini safari hii hali ni tofauti, kwani ushindani mkali unaonekana kutoka kwa mwanasiasa na mwaniaji binafsi Robert Kyagulanyi maarufu kama BOBI WINE. Mbali na wagombea wengine akiwemo mwanamama Nancy Kalembe wanaomezea mate kiti hicho kinachokaliwa na Rais Museveni, ambaye kwa miaka ya hivi karibuni amejipambanua kama mwanamapinduzi anayepigania ndoto zake na siyo mtumishi wa wananchi wa Uganda. Licha ya ushindani huo mkali kati ya Rais Museveni na mgombea wa mwamvuli wa upinzani BOBI WINE anayeonekana kuungwa mkono na vijana, kampeni katika uchaguzi nchini Uganda zinaripotiwa kuwa na visa vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu, ambapo zaidi ya watu 50 wameripotiwa kuuawa, huku 836 wakitiwa nguvuni na wengine takribani 362 wakipandishwa kizimbani kujibu mashtaka mbalimbali kutokana na maandamano yaliyofanyika jijini Kampala kupinga kukamatwa kwa BOBI WINE. Aidha, machafuko na vurugu, pia changamoto za kanuni za kudhibiti mlipuko wa virusi vya korona zinaonekana kuwa mwiba kwa wagombea wa upinzani. Kwa mujibu wa kanuni hizo, mikutano ya wagombea sharti isizidi watu 200, tena waliovalia barakoa, jambo linalopingwa na wapinzani wakidai ni njama za kuwazuia kuwafikia Waganda wengi. Ssenyonyi amenukuliwa akisema kuwa ni vigumu kuzuia watu wanaokusanyika pembezoni mwa barabara kutaka kuona na kupungia mkono. Hawa ni Waganda ambao wana njaa ya mabadiliko. Katiba ya Uganda iliweka ukomo wa umri wa rais kusalia madarakani. Lakini Rais Museveni kupitia bunge ambalo kwa kiasi kikubwa linamilikiwa na chama chake kiliondoa ukomo huo wa umri. Mwaka 2016 Rais Museveni alikaririwa akisema kwamba siwezi kuondoka madarakani kwa sababu mazao yameanza kutoa matunda. Wote wanaosema aondoke, aondoke wanapaswa kujua kwamba huu sio muda mwafaka. Ninawezaje kuondoka kwenye shamba la ndizi ambalo limeanza kuzaa matunda? Swali la kujiuliza wakati huu ni Je,BOBI WINE ataweza kumudu na hatimaye kuvunja mfupa uliomshinda Dr. Kizza Besigye kwa awamu nne mfululizo?